Vipi? Kuna tatizo?
Tatizo lipo tena kubwa sana. Huyo Bimsela ananisababishia mpaka mimi nafokewa na mkuu. Sasa nenda kamwambie muda wake umeshakwisha, anatakiwa kutoa sadaka.
Sawa, nimekuelewa.
Akishindwa kutoa, sisi wenyewe tutaenda kumchukua mtoto.
Usiku nitaenda kumpa ujumbe wake.
Si usiku, jambo hili linatakiwa lifanyike sasa hivi hapa. Sasa nenda kamwambie muda wake umeshakwisha, na yeye sio kutupangia sisi. Sisi ndio tunaoamua nani wa kumchukua.
Kwa nini analeta mzaha kwenye kazi?
Mkuu, mbona umekuja mapema sana nyumbani? Vipi, kuna tatizo?
Tatizo lipo. Tatizo lipo.
Tatizo gani hilo mkuu?
Unajisahaulisha. Unajisahaulisha. Tunataka sadaka. Unapenda kula vya watu tu.
Vya kwako vya watu utauponza.
Hivi wewe mwanamke ni Delila ama ni Juliet? Hmm? Yaani umeamua kuja na kile kishoshodo chako kimekuja pale maskani kuniletea unoma. Na kuuliza kwa mara nyingine, we kenge, wewe ni Delila ama ni Juliet? Yaani kuniletea mimi ambushi ambushi na kile kifiligogo chako kinakuja kuniletea tokon tokon nyingi nyingi zina hivi, ananijua ananisikia. Sasa sikia nikwambie kitu. Yaani mwelekeze yule kifurudodo chako, mwambie nikikutana naye yani namkamata na ng'ata na mfididi. Alafu ndo atajua ni pididi ama ni pododo. Nataka kudili kwanza na wewe. Kwanza kabla yote ya yote nitaondoka na kiatu. Kisha nitaondoka na hivyo vikukukuku na vikuyokuyo. Nitaenda kuvifungia vikuku vyangu kule navyo vika. Usinishika shika kibwegebwege kama hivyo. Kwanza mbona una joto? Yaani sidanganyiki, sitekenyeki wala silukiluki. Lakini unajua nini? We mwanamke wewe. Ah, naona Samsoni na Delila ama Julieti.
Punguza, punguza wenge.
Ah,
Tulia wewe, acha presha.
ndio.
Ha? Tatizo lako unapupa, una haraka, hunialiki kwenye mechi zako, ndio maana unaongea ongea. Eh? Nialike kwenye mechi zako nije nikufurahishe. Unajua mi striker mzuri sana.
Ala.
Eh? Hebu nipe mechi nije nikuoneshe, nikupe utamu utamu, mambo matamu matamu.
Ale. Ah, oh, platinum. Ah. Kwa hiyo unataka nikupeleke kwenye shamba la bibi ama kwa Benjamin Mkapa?
Hata Chamazi, mi sio shida zangu, nayaweza yote tu.
We unayaweza? Kwa hiyo mimi ndo natakiwa nitafute uwanja wa mechi.
Wewe tu, mi niko poa sana.
Kwani nikikupiga 442 hapa za chapu chapu, kwani kutakuwa na shido?
Sasa hautouona mchana milele usipotoa sadaka.
Mbona yashakuwa makubwa haya? Yaani bora nikae hivi hivi bila kuona miaka yangu yote kuliko kuwatoa wanangu wenyewe wawili tu na mjukuu wangu watatu. Haiwezekani. Nitakaa hivi hivi maisha yangu yote, simtoi kitu chochote.
Nikikupa sasa hivi utalewa.
Ala. Alele, alele.
Mambo maandalizi.
Kuma vitu vinaenda kwa mipango. Yaani nataka nikuweke hiko, maana mtoto uko kishtobe shtobe na kukosa kosa sasa.
Ha! Kumbe una adabu eh? Kumbe hauna akili wewe.
Asa kundai kuku mtu vipi mpaka unakuja kunisogelea sogelea eti wifi? Wifi. Asa na wewe mambo gani hayo? Eh?
Mambo ya nini?
Kunidai vipi hivyo? Unanidai mpaka unafikia katika maungo yangu. Mimi sipendi mambo yako, umesikia? Naomba niheshimu. Na hata kama ukiwa unanidai kuku, ndio nivunjie heshima namna hiyo. We vipi wewe? Wewe nakuomba, mimi nakuheshimu kakaangu. Wifi. Umetokea wapi huko?
Nimekwambia nimetoka hapo kwa udugu wangu. Na wewe vipi hapa uchochoroni yangu nani? Kunani?
Ni wifi yako.
Wewe koma wewe. Koma. Naongea na peni funiko kaa pembeni. Baba jitulize.
Nimetulia.
Kigagula we.
Nimeitwa Jiagula.
Kelele. Aha, wifi.
Mimi huyu ananidai hela yake ya kuku.
Mwelekeza ukweli.
Wifi wewe unachekesha. Kuku vichochoroni? Mbona waovyo wewe? Akuku. Akuku, kuku.
Nilikuwa naangalia mtindo wa nguo yake.
Ankuku mbata. Ankuku. Sasa sikia wifi, mimi nishaondoka na hiyo moja kwenye kichwa changu.
Ala.
Unaona? Wifi. We wifi.
Wewe Doli.
Doli.
Doli, sasa tutafanyaje? Tuwezi kuonana ile meeting yetu. Doli simjui kweli. Haki ya Mungu nakuapia masafu ya simjui yule Doli.
Subiri. Mimi naona hapa disco lishaingia Masai. Naomba tu niache niende kwa kweli.
Sasa wewe mwanamke kwa unaniachaje kibwegebwege kama hivi?
Wewe tafuta uwanja, mimi niko tayari kwa mechi. Ila kwa sasa hivi naomba niache niende.
Kwa hiyo ndo unaondoka, yani kwa mambo ndo yamekufa hapo hapo. Yani ndo urudi ama tutaonana kwenye kiwanja.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Niambie. Mbona umepoa mamangu?
Doli ndo nauli saizi mwanangu.
Jamani mama. Si niko hapo kwa rafiki yangu tu jamani, nimeenda kutembea kidogo.
Ile unatembea tembea tujui kama mamako anakula nini, unazuruluka tu eh? Hivi mimi ningekuacha hivi tangu mdogo ungekuwa kweli? Huna huruma hata chembe na mama yako. Ujue kama saizi mama ajala, macho haoni, eti tunazuruluka. Hebu ona sasa nimekaa hapa kwenye kizingiti kimya. Sijui niende wapi, sijui nile nini, sijui nifanye nini. Wewe una huruma kweli Doli wewe?
Mama amekuwa hayo lakini. Afu na kitu kingine mama, tuseme labda kwa sababu uone. Mimi nimepika chakula nimekiweka hapo hivyo mezani. Alafu masikia nikwambia naombea. Je, nikupe ugwado.
Kwa gani tena?
Shoga yako wifi.
Haya, amefanyaje tena?
Nimemkuta vichochoro vya saba huko. Na mkaka fulani hivi anaitwa sijui nani. Ana videvu vidogo. Sema hata huwezi kumjua, si uone mama. Anaitwa Mtawa mama, anavaa kofia fulani hivi kama unaona ni, yaani natamani ungekuwa unaona. Alafu ni ananuka jasho huyo kaka. Ndio hivyo mama, nimemkuta amesimama naye lakini kwa jinsi nilivyowakuta hata sielewi.
Ah. Hii kweli ni aibu. Huyu mwanangu jamani, nyie atakufa na maradhi jamani. Huyu mwanamke ana matatizo gani jamani? Eh? Yaani yeye muda wote ni kusimama na wanaume, wanaume na yeye, wanaume na yeye. Hii si aibu jamani?
Kama kutudhalilisha basi kashatuvua mpaka na nguo. Mtaani tunanuka vibaya mno. Sifa mbovu yeye. Basi tena kusimama na wanaume vichochoroni yeye. Aya kaka akija akijua sisi atakuja kusema kwamba sisi tuko tunamfichia malazi yule. Utajua wewe kama utamwambia mwanao utajua. Mama umepika lakini? Umepika?
Akili una wewe mtoto, una akili wewe?
Mama, mimi nimetafakari kwa kina. Nataka tukupeleke kwa waganga wa kienyeji ili waweze kukusaidia macho yako uweze kuona.
Mwanangu, pambania maisha yako kwanza, usinipambanie mimi. Eh? Hivi mwanangu, haya macho yangu yakupeleka kwa waganga wa kienyeji mimi? Unataka kazidi kuniumiza umiza tu anijaze midawa ya kienyeji macho yazidi kuvimba. Hata nje nisitoke. Mwanangu, hebu fikiria jambo lingine. Hilo mimi sitaki.
Basi sawa mama. Kama hutaki kwenda kwa waganga, basi twende hospitali.
Hey. Yaani hapo ndo kabisa umenichanganya kabisa. Yaani unipeleke hospitali, waende akanchune nchune yote ya macho yangu. Wewe una akili kweli? Halafu nakushangaa, kwani usimpambanie mke wako unapambania mimi? Baada ya kukaa umpambanie mke wako, maisha yake anakwendaje? Wenzako anakudangia dangia huko mitaani, umenyamaza kimya, hebu je nipambanie mimi? Mimi vipi? Eh?
Lakini mama,
Lakini nini?
Mimi nishazeeka, sitaki nipambanie tena. Mimi mwisho wangu ndo hapa. Mungu kanipa macho na ndio ulichukua macho. Unahangaika na mimi nini wewe? Eh? Mimi nakushangaa mwanangu, unakaa tu mama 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 nini? Wewe unanyonya hapo ulipo. Mjinga mmoja wewe, tena ukome.
Hii ni traffic kesi ama hii ni double hazard? Eh? Aha. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa dunia na sayari zote na Jupita. Yaani umeniteremshia neema ya mkono wako wa baraka. Yaani huwezi amini mpaka zinakuja nyumbani. Aise, naona maajabu ye Mungu. Namuona huyu kipofu ameona mwezi na ameniona na mimi tena. Mungu nipe nini makimuga. Ah. Sasa wewe mama, wewe mteja, kwani ukujua mimi ratiba zangu za biashara huwaga zina weekend? Leo ni siku yangu ya kupali, yani ni siku yangu ya kutafuta mastaresare kucelebrate, yani leo ni mabatabata. Tuonane kesho Mungu akipenda.
Mimi nimekuja hapa kukupa onyo. Hiyo tabia yako ya kumsimamisha mkwe wangu na kumwongelesha maneno yako ya kijinga iwe mwisho. Nafikiri umenisikia.
Mbona we mama unanivuruga vuruga, yani unanicheketu cheketu, akili unaifanya ina adapt mpaka ina decorrect. Kwani umeletwa na nani na una shida na nani hapa?
Nimesemaje? Hiyo tabia ya kumsimamisha mkwe yangu na kumwongelesha upumbavu wako iwe mwisho na mwanzo.
Kiukweli hata mimi amenishangaza. Ni kwa nini ameweza kunitamkia maneno makali kama hayo, hali ya kuwa nampambania yeye aweze kuona, kwa sababu hata ugonjwa wake hatujui umetokea tokea vipi. Tukimwambia hospitali mkali, kwa waganga wa kienyeji mkali, tena hasa ukimwambia jambo la kwenda kwa waganga wa kienyeji, hapo ipo razi mkosana hata kwa namna yoyote ile. Wajina, kiukweli sielewi ni namna gani niweze kufanya ili niweze kumsaidia mama yangu.
Kwanza mimi nakupa pole sana ndugu yangu, na la pili mimi yule kama bi mkubwa wangu na wewe ni ndugu yangu wa muda mrefu sana. Na kama ulivyosema kwamba umemwambia swala la kwenda kwa mganga, amekuwa mkali sana. Mimi kwa uelewa wangu mdogo, kutakuwa kuna kitu mama atakuwa amechezewa
Atakuwa amelogwa.
bila shaka, kwa sababu haiwezekani umwambie swala la mganga afu awe mkali. Ila cha kukushauri ndugu yangu, wewe kaa naye chini taratibu, yule mtu mzima atakuelewa tu. Hebu jaribu kuongea naye tena.
Sawa, lakini nilikuwa nakuomba jambo moja. Nataka unisaidie kuzungumza na mama juu ya ile ambalo nimekwambia.
Ukirudia tena, nasema ukirudia tena, ilo mibanda yako ya kuku utafunga. Malaya mkubwa wewe.
Yeye. Yaani unanipa nukta na unanitusitusi. We mama, nataka nijue kwanza we mama, we mama. Kwani mimi na vikuku vyangu unataka utufanye nini? Kwani unahisi hivi ni vikuku vya Mama Roda? Nataka kujua unataka kutufanya nini? Unataka kutupididi? Eh? Aha. Sasa kama unataka kutupididi basi tutakupididi wewe. Alafu ndo utatujua sisi. Kwanza nina vijogojogo. Na mimi mwenyewe kama unavyoniona sio koo. Nitakupelekea uko uko. Yaani unataka kunishedede shedede. Eh? Sasa nitakufyonza fyonza, nitakunyonya nyonya, nitakuperesu peresu za kiameshipuli. Alafu ndo utajua ujue. Yaani kama sunilishetu ule platinum, yaani ule platinum tunakusikia uchebe. Ah, Simba. Utanijua kama nang'ata ama sing'ati, amolo wea.
Mwenye mkuu, mama amekataa kuja hapa. Mama amekataa masuala ya tiba. Hataki kusikia kwenda hospitali wala kuja kwa mganga wa kienyeji. Nimepambana sana lakini imeshindikana na sijui tunafanyaje.
Kurukutanta mantetere. Nililijua hilo kwamba hatoweza kuja hapa, kwa maana Mama yako kuna kitu anakuficha ndani yake.
Ni kitu gani hicho? Ni kitu gani hicho ambacho mama ananificha na hataki mimi nikijue, hali ya kuwa mimi ni mwanaye mkubwa? Niambie.
Kurukutante mantetere, usitake kunitia ubaya, maana ubaya hauna kwao. Ila nataka nikwambie kitu kingine. Hata wewe mwenyewe hapo ulipo unaishi kwa nguvu ya asili, na asili hiyo inatoka kwa binti yako baada ya kutoka katika mwili wako na kuhamia katika mwili wa mwanao. Kawaida mama yako mchana ni kipofu asiyeona kabisa kabisa, lakini usiku ni mwanadamu mwenye macho makali sana na kuona vitu vya mbali sana. Hata wewe huwezi kuwaona kwa macho yako ya nyama.